Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ulishawahi kushinda?
Kushinda, nimeshinda awards mingi kwa my best dressed, best dress, most stylish female celebrity. Niko na awards tano. Nimetembea kwa New York Fashion Week, Paris Fashion Week. Yes.
Nice.
Kutoka niko miaka 18. 18? 18? Yes.
Yeah, yes.
Yes. So hivi nimefanya miaka, oh, so many years, so many years in the fashion industry, na hivi niko Miss Elite UGANDA 2020. Yeah, so nimefanya miaka mingi, niko na watoto, lakini fashion has been my life.
Bwana, kwenye usiku wa fashion show tumekutana na mrembo ambaye na yeye alikuwa ni mmoja wa warembo waliokuwepo jukwani wakionyesha uwezo wake. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Ah, poa.
Poa eh?
Yeah.
Bwana, unaweza kuzungumziaje ile fashion show ya siku ya leo?
Mtani forgive me, sijui Swahili vizuri, so nitaongea kidogo kidogo. Fashion show ilikuwa nzuri, ni first time yangu kuwa kwa fashion show TANZANIA. Ilikuwa vizuri. Ali Ramtula is one of the designers nilikuwa nataka kufanya kazi naye kutoka zamani, so nimekuja TANZANIA and akanipatia chance to kukua kwa fashion show yake, so ilikuwa kitu ya maana kwangu.
Unaweza kuzungumziaje experience ya warembo wenzako ambao mlikuwa wote jukwani pale?
Ah, warembo wa TANZANIA, warembo sana. TANZANIA iko na warembo wazuri, warembo mingi and wako na roho nzuri, walikuwa very kind to me. Yeah, 'cause ukienda nchi ingine na wamodo wengine sometimes wanakuwa mna knock knock kwa juu hakuna mwanamke anataka kuona ule ako hivi. But walikuwa was very kind to me, so, and very beautiful. Tanzanian women are beautiful.
Una muda gani tangia uanze yani una muda gani tangia uingie kwenye urembo?
Kutoka niko miaka 18. 18? 18? Yes.
Yeah, yes.
Yes. So hivi nimefanya miaka, oh, so many years, so many years in the fashion industry, na hivi niko Miss Elite UGANDA 2020. Yeah, so nimefanya miaka mingi, niko na watoto, lakini fashion has been my life.
Ulishawahi kushinda?
Kushinda, nimeshinda awards mingi kwa my best dressed, best dress, most stylish female celebrity. Niko na awards tano. Nimetembea kwa New York Fashion Week, Paris Fashion Week. Yes.
Nice.
Yeah.
Ewe, ni warembo wangapi ambao tayari na wewe wameshafuata nyayo zako mpaka sasa?
Ni?
Warembo wangapi ambao wameshafuata nyayo zako mpaka sasa?
Warembo ngapi wameshafata?
Nyayo zako.
Like, hey, can someone translate? Sio sisikie vizuri. Warembo ngapi
Warembo wangapi ambao wameshafuata nyayo zako? Yaani wale ambao wameshaiga ya.
wameshafata kuingia kwa fashion because of me? Hey, kila mrembo, kila mrembo. Na leo nilikuwa backstage, wote warembo walikuwa wananiambia, "Oh, tunakupenda sana, tunakujua," and wakaniambia they're inspired by me. So nilikuwa backstage, lakini nilikuwa naongea na warembo, nilikuwa nawafundisha, walikuwa wananiuliza, "Ukikuwa kwa stage kwa nini unatembea vizuri?" Nikamwambia it's confidence, kwa juu unapaswa kwa kitia kwa akili yako, kila mtu akawapa amekuja kuangalia mimi, so wewe utembee na unajua kila uko superstar. So warembo mengi wameingia fashion industry kwa juu ya mimi, and it's very very nice to kukutana warembo na wanasema kazi yako inatuinspire. Yeah.
Serena hoteli Dar es Salaam, na kama unavyomuona kwa mbali tunamuona designer maarufu nchini Tanzania ambaye amekuwa akifanya kazi pia na msanii Diamond Platnumz pamoja na wasanii mbalimbali, akiwa amevalia nguo fulani vya amazing kama unavyoona.
Ilianza mapema sana, ilianza wakati wa corona, sijakuwa na kazi sana, ndo nilianza kubuni mavazi hizi. Mpaka leo tumehakikisha zimeonyeshwa, wageni wamefika, so na furaha sana kwa kila mtu aliyojitokeza kwenye shughuli hiyo. Asanteni.
Okay, alimtua kuna watu wanasema kwamba design nguo, aina za nguo ambazo zinatengenezwa Tanzania watu mnakopi material ya nje. Kuna ukweli gani kuhusiana?
Unajua hapa Tanzania hatuna viwanda za zinatengenezwa kama seti nini, vitambaa za kuchanganyia. So inakuwa changamoto kutengeneza nguo na nguo za na vitambaa za nje. So inabidi tu tuende Kariakoo kununua vitambaa tunazopata na wafanya, lakini ningeshauri wa serikali wa invest zaidi kuhakikisha kuna viwanda za kutengeneza satin, chiffon, georgette na vitambaa zingine apart from kanga na vitenge Tanzania. Ubunifu wa mavazi. Lakini wote hao na kila mtu ana wateja wake na wanafanya vizuri kwa sababu tunaona kazi zao wanavyotangaza kwenye Instagram.
Okay. Okay, kuna watu wanasema kwamba hizi masuala ya modeling kuna wale madesigner tuchukulie kwa mfano labda wewe, huwa watu ambao wana design nguo wanakuwa wanawafanyia vitendo ambavyo vya ovyo wale watu wadada ambao wanatangaza nguo. Kuna ukweli wote, ndio maana kuna watu ambao wanatamani kuwaleta watoto wao katika hii design nguo lakini wanashindwa. Wanasema kwamba wanafanyia vitendo vya ovyo.
Unajua vitu kama hizi zinafanyika katika industry tofauti tofauti, sio lazima mitindo. Mimi binafsi nitajiongelea mimi mwenyewe. Mimi kabisa naheshimu kazi za watu na naheshimu watu nafanya kazi nao. Sijawahi kumliza msichana hata siku moja au kumdhulumu hata siku moja.
Okay.
Asanteni.
Upande wa mitindo hapa katikati kulikuwa na corona na muda mrefu sana mlikuwa hamjaonyesha baadhi ya vazi zenu, imekuathiri vipi kwa upande wako?
Biashara za nguo imepungua kwa sababu watu walipungua kutoka na vitu kama hizi, lakini sisi tumejiongeza, tulianza kutengeneza barakoa na tulisajiliwa kabisa na serikali, tulipata license ya serikali kushona barakoa na tuliuza sana. Of course barakoa sio kama ilikuwa na faida kubwa kwa sababu barakoa bei zake ni ndogo, kazi ni nyingi na raw materials pia kutengeneza barakoa iliongezeka sana kwa sababu watu waliona kuna demand yake. Lakini mwisho wa siku wafanyakazi hata moja hajalala nyumbani, hajakaa nyumbani kisa hamna kazi. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.